Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafi al-anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Katika darsa yetu ya somo la aqida, jana tumeanza kusoma kitabu cha aqida, Aqidatu Tauhidi, na leo insha Allahu taala tutaendelea na darsa hii, ingawa leo ni siku ya darsa ya fiqhi kwa mujibu wa taratibu za darsa zetu zilivyo, lakini insha Allah nimesema wiki hii tutaweka mwisho masala ya somo la fiqhi. Kwanza nataka tuweke sawa masala ya tauhid. Nataka kujua kama mnanisikia au sauti yangu haifiki huko. Naam.
Tunakusikia.
Naam.
Tunakusikia mwalimu.
Taib. Kwa hivyo watu wote waweke tayari vitabu vya aqida. Watu wote waweke tayari vitabu vya aqida. Don't watch. Bismillahir Rahmanir Rahim. Leo tunaondokea insha Allahu taala katika alfaslu athani, kwenye kipengele cha pili. Alfaslu athani hii Sheikh Saleh Al-Fauzani hafidhahu Allahu taala anasema hivi. Anasema Sheikh Saleh Al-Fauzani fi bayani masadiri al-aqida, katika kubainisha machimbuko ya itikadi, wa manhaji salafi, na mwenendo wa wale wema waliotutangulia, fi talaqiha, katika kuipokea hiyo aqida. Hiki kichwa cha habari peke yake kinatuchorea mwangaza leo tunakwenda kusoma kitu gani na kina umuhimu gani. Sikiza vizuri sana. Leo tunakwenda kubainishiwa na Sheikh Saleh Al-Fauzani bayani masadiri al-aqida, kubainishiwa machimbuko ya itikadi, yani itikadi yako wewe waichimbua kutoka wapi? Wewe wasema mimi naitakidi hivi, kile unachokiitakidi umekipata wapi? Hili ndio jambo muhimu ambalo tunakwenda kulisoma leo. Akida inatolewa wapi? Yatoka kwenye mifuko ya watu au yatoka kwenye akili za watu au yatoka kwenye kitu gani hasa yapatikana akida? Wa manhaji salaf, na tunakwenda kuona mwenendo wa wema waliotutangulia fi talaqiha, katika kuipokea hiyo aqida. Walikuwa wanaipokea vipi na wanaipokea kutoka wapi? Tayib, anasema hivi Sheikh Saleh Al-Fauzani, al-aqidatu tawqifiyatun. Hii ni kanuni na kila mwanafunzi apige mstari hapa. Jambo la kwanza la msingi la kuelewa, ewe mwanafunzi na wale wote watakaotusikia baadaye insha Allahu taala, akida ni tawqifia. Nini maana ya tawqifia? Ikiwa ndo kwanza walisikia neno hili katika masikio yako, tawqifia yani amrun tawqifiyun, jambo lilo ambalo linasifiwa kwa sifa ya tawqifi, yani ni jambo lililosimamishwa juu ya dalili, haliwezi kuthibiti bila dalili. Si jambo linalotegemea akili, si jambo linalotegemea ijtihadi, si jambo linalotegemea fikra kwamba kuna mtu mtaalamu sana, huyu mtaalamu huyu, hebu twendeni kwake atwambie itikadi, itikadi, itikadi. Mtaalamu hatuendi kwa mtaalamu, hatuendi kwa shekhe, hatuendi kwa msomi yoyote yule atakayekuwa, hawezi kutubunia, kutuvumbulia, kutufanyia ijtihada itikadi tuitakidi hivi. Itikadi haiendi kwa ijtihada. Al-aqidatu tawqifiyatun, jambo la itikadi ni jambo linalosimama kwenye dalili. Huna dalili huwezi kutuitakidisha.
Ukituletea dalili, yani aya ya Qur'ani au hadithi sahihi, sisi ndio tunaitakidi. Kinyume na hivyo hakuna akili ya mtu katika masala ya itikadi. Kwa nini? Kwa sababu haya ni mambo ambayo asilimia yake haionekani, ni jambo la ghaibu, ni jambo la kuliitakidi. Vipi wewe utumie akili kwenye jambo ambalo wewe hata hujawahi kuona, jambo la ghaibu, utatumia vipi akili wewe? Kwa hivyo pointi ya kwanza muhimu ya wewe kuzunguka nayo dunia nzima, lazima uzunguke ukiwa unasema itikadi ni kitu ambacho kimesimama kwenye dalili. Hakuna kutumia akili wala mawazo ya mtu kwenye masala ya itikadi. Anasema fala tathbutu, basi haithibiti hiyo itikadi, hiyo haiwezi kuthibiti illa bidalilin minashari'i, isipokuwa kwa dalili inayotoka kwa muweka sheria. Na ashari' ambaye hapa ametajwa kuwa ni muweka sheria, muweka sheria ni Allah subhanahu wa ta'ala, na sheria hiyo anaipokea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wakati mwingine inatajwa ashari', hapo hapo anakusudiwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wakati mwingine inatajwa ashari', hapo hapo anakusudiwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Asema wala masraha fiha, wala hakuna uwanja. Masraha yani uwanja, au hakuna ruhusa, unaweza ukasema hivyo eh? La idhna fiha, hakuna idhni, hakuna ruhusa, hakuna mwanya, hakuna njia. Njia ya nini? Lirai, kwa kutumia rai, wale jitihadi, na kutumia jitihadi. Natumai maelezo haya yako vizuri sana. Al-aqidatu tawqifiyatun, itikadi ni jambo lenye kusimama juu ya dalili. Fala tathbutu, haiwezi kuthibiti itikadi yoyote ile, hatuwezi kuitakidi jambo illa bidalilin min ash-shari'i, isipokuwa kwa kutokana na dalili inayotoka kwa Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallama. Wala masraha fiha, wala hakuna ruhusa, hakuna njia, hakuna mwanya. Mwanya wa nini? Lirai walijitihadi, kutumia rai, kadhalika vile vile kutumia masala ya ijtihadi. Wa min thamma, na kwa ajili hiyo, wa min thamma, na kwa ajili hiyo, fa inna masadiraha, hakika machimbuko yake, maqsuratun, yamezuiliwa, yamedhibitiwa, ala ma, juu ya vile ambavyo jaa fil kitabi wa sunna, imekuja katika Qur'an na Sunna. Wa min thamma, na kwa ajili hiyo, fa inna masadiraha, hakika machimbuko ya itikadi, vyanzo vya itikadi, maksuratun, vimedhibitiwa. Hawezi mtu kuja kuchezea kati ya mkono wake, leo kazidisha kitu kapunguza. Hapana, maksuratun, hichi kitu kimedhibitiwa. Kimedhibitiwa vipi? Ala ma, juu ya vile vile ambavyo jaa fil kitabi wa sunna, imekuja katika Qur'ani na Sunna, imekuja katika Qur'ani na Sunna. Liannahu, kwa sababu la ahada a'lamu billahi, hakuna yoyote anayemjua zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. Manake mpaka huyu mtu aweze kutumia akili yake atuambie mambo yanayomhusu Allah ili sisi tumuitakidi Allah kwa kupitia akili yake. Twamuuliza swali, wewe wamjua Allah? Atasema mimi simjui, sijawahi kumuona. Sasa mbona watuambia hivi kwa kutumia akili yako na wewe pia hujawahi kumuona? Liannahu, kwa sababu la ahada, hakuna yoyote yule, a'lamu billahi, anayemjua zaidi Allah, wama yajibu lahu, na yale mambo yanayowajibika kwa Allah, hakuna anayeyajua hayo. Wama yunazzahu anhu, na yale mambo anayoepushwa nayo Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba haifai kumsifu Allah kwa jambo hilo. Hakuna yoyote anayeyajua hayo minallahi, kuliko Allah mwenyewe. Wala ahada, na hakuna yoyote baada Allahi, baada ya Allah, a'lamu billahi, ambaye anamjua zaidi Allah subhanahu wa ta'ala, min rasulillahi, kuliko mtume sallallahu alayhi wasallam. Maelezo haya ni maelezo muhimu sana. Maelezo haya yanamkamata mtu yoyote atakayekuwa awe ni mwanachuoni au awe sijui ni sahaba Au awe ni nani na nani na nani. Maelezo haya yanamkamata mtu yote. Maelezo anasema vipi? Liannahu, kwa sababu la ahada a'lamu billahi, hakuna mtu mwenye kumjua Allah, wama yajibu lahu, na yale yanayowajibika anayopewa Allah subhanahu wa ta'ala, anawajibika yeye awe nayo mambo hayo. Wama yunazzahu anhu, na yale mambo ambayo Allah anaepushwa nayo, hakuna yoyote mwenye kuyajua hayo minallahi, kuliko Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hivyo Allah mwenyewe ndo anatakiwa atueleze mambo tuyaitakidi, hakuna mtu mwingine, kwa sababu mwenyewe ndo anajijua vile alivyo. Sio hapo tu, anasema tena wala ahada ba'da Allahi, na hakuna mtu yoyote baada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimwacha Allah hakuna mwingine yoyote a'lamu billahi, ambaye anamjua sana Allah min rasulillahi, kuliko mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mtume anaambiwa mambo na Allah, anawasiliana na Allah subhanahu wa ta'ala kupitia Jibril. Walihadha, na kwa ajili hiyo, kwa vile hakuna yoyote anayemjua Allah kuliko yeye mwenyewe na mtume wake. Walihadha, na kwa ajili hiyo, kana manhaju salafi, ndiyo ikawa mwenendo wa wema waliotangulia, as-salih, ambao ni wema. Kana, ilikuwa manhaju salafi salih, mwenendo wa wema waliotangulia, wa man tabi'ahum, na wale ambao wamewafuata wao, yani kizazi kilichokuja baada yao, ilikuwa mwenendo wao fi talaqi al-aqida, katika kuipokea hii itikadi, ilikuwa mwenendo wao maksuran, umedhibitiwa ala alkitabi was sunnati, juu ya Qur'ani na sunna peke yake. Hukuti kabisa kabisa kaja mtu kasema hapo hapo itakuwa hivi, hakuna itakuwa, ni Qur'ani iseme au hadithi sahihi iseme, imeisha. Hakuna masala ya hakuna itakuwa kwenye masala ya itikadi. Kwa nini itakuwa? Utumie akili yako, wakati Mwenyezi Mungu mwenyewe anajielezea na yeye ndo anayejijua, na mtume anamuelezea Allah, na mtume ndo anayemjua Allah kuliko sote. Baada ya hapo hakuna mtu hodari anayeweza kutuambia Mwenyezi Mungu yuko hivi au kitu fulani kiko hivi, yeye mwenyewe hajawahi kuona. Mbona atumie akili kutuambia sisi Mwenyezi Mungu yuko vipi? Tayib, kabla sijaenda mbele nataka hichi kipengele tuhakikishe kimeeleweka vizuri, kwa sababu ni kipengele muhimu sana. Hebu ambaye hajaelewa kipengele hiki afungue maiki yake tueleweshane ili tuende mbele. Kipengele kinasema itikadi ni jambo la lilosimamishwa kwenye dalili, halihitaji akili. Kwa hivyo haiwezi kuthibiti itikadi isipokuwa kwa dalili inayotoka kwa Allah na Mtume. Wala hakuna ruhusa katika itikadi kutumia rai na kutumia jitihada. Kwa ajili hiyo ndiyo maana ikawa vyanzo vya kuitoa itikadi vimedhibitiwa kwenye mambo ambayo yamekuja kwenye Qur'ani na Sunna peke yake. Bas. Kwa nini? Kwa sababu hakuna yoyote anayemjua Allah subhanahu wa ta'ala, na yale yanayomwajibikia Allah na yale anayoepushwa nayo Allah, hakuna yoyote isipokuwa Allah mwenyewe. Yeye peke yake ndo anayejua zaidi. Kisha hakuna yoyote baada ya Allah anayemjua yeye Allah subhanahu wa ta'ala kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo maana ikawa mwenendo wa wema waliotangulia na wale waliowafuatia baada yao, ilikuwa mwenendo wao katika kuipokea itikadi, mwenendo wao umedhibitiwa kwenye Qur'ani na Sunna peke yake. Nani katika wanafunzi ambaye hajafahamu mpaka hapo? Naam. Mumeelewa? Naondoka hapo mimi. Mwanisikia vizuri ama hamunisikii?
Nakusikia.
Nakusikia.
Tayib. Abu Zakaria namuona hapa huyu. Oh, anasema amepata udhuru, analazimika atoke online. Samahani sana mwalimu. Tayib. Barakallahu fik. Yassara Allahu umurak. Inshallah mwache atoke Abu Zakaria, hakuna shida. Tayib. Haya, tunasogea katika kipengele cha mbele. Kwenye kipengele cha mbele anasema hivi Sheikh Saleh Al-Fauzan, Mwenyezi Mungu amhifadhi, asema fama dalla alayhi alkitabu wa sunna, basi chochote kile ambacho imejuilisha Qur'ani na Sunna, Chochote kile kinachojuilishwa na Qur'ani na Sunna, yani imekuja Qur'ani ikatujuilisha hivi na zikaja sunna za Mtume zikatujuilisha hivi, fi haqqi Llahi ta'ala, katika haki ya Allah, katika haki ya Allah. Basi chochote kile kilichokuja kikajuilishwa na Qur'an na Sunna, amanu bihi, as-salafu walikuwa wanakiamini kitu hicho. Madhali hivi ndivyo ilivyojuilisha Qur'ani. Kujuilisha maana ni kufahamisha, na hivi ndivyo ilivyojuilisha Sunna, imetaja hivi. Basi masahaba na wale waliofuatia baada yao, wanafunzi wao na kizazi na kizazi wao, kabla itikadi kuanza kuchafuliwa, amanu bihi, walikuwa wanakiamini kitu hicho, wa'taqaduhu, na wanakiitakidi vile vile, waamilu bihi, na wanakifanyia kazi. Amanu bihi, kwanza wanakiamini kwa sababu kimekuja kwenye Qur'ani na Sunna, wa'taqaduhu, na wanakiitakidi, yani wanaichukua mioyo yao wanaifungamanisha na lile jambo, hivi ndivyo tunavyoamini, Mungu kasema hivi na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Waamilu bihi, kisha kama kuna jambo la kufanyia kazi wanalifanyia kazi. Wama lam yadulla alaihi kitabullahi wala sunnatu rasulihi, na jambo lolote lile ambalo haikujulishwa na kitabu cha Allah wala sunna za mtume wake. Wama, na jambo ambalo lam yadulla alaihi, haikujulisha kwenye jambo hilo, kitabullahi, kitabu cha Mwenyezi Mungu hakijasema hivyo, wala sunnatu rasulihi, wala sunna za mtume wake hazikusema hivyo, basi nafauhu, walikikataa hicho, nafauhu anillahi ta'ala, walikikataa hicho kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hivi, usitueleze habari za Allah bila ya aya wala hadithi. Unayo aya wewe? Mimi sina aya. Basi hicho wanakikataa, eka pembeni, hakimu hicho. Warafadhuhu na nafauhu warafadhuhu, kwa Kiswahili chetu sisi, Kiswahili chetu ni kifupi sana, tofauti na lugha ya Kiarabu. Nafyu ni kukataa na rafdhu ni kukataa vile vile Kiswahili. Idhan nafauhu anillahi, wanakikataa kitu hicho kwa Mwenyezi Mungu, kwamba hili jambo haliwezi kuthibitishwa kwa Mwenyezi Mungu. Warafadhuhu, na wanalitupilia mbali, wanalikataa. Walihadha, na kwa ajili hiyo, lam yahsul bainahum, haijapatikana baina yao as-salaf, haikupatikana baina yao ikhtilafun fil i'tiqadi, tofauti katika mambo ya itikadi hakuna. Kwa nini? Kwa nini iwe zama zetu hivi huku mbele watu wametofautiana katika mambo ya itikadi, huyu anaitakidi Mwenyezi Mungu hivi, huyu anaitakidi. Kwa nini huku baadaye zimekuja itikadi tofauti tofauti? Kwa sababu tumetofautiana katika vyanzo vya kupokea itikadi. Mimi na wenzangu tunasema hatupokei itikadi isipokuwa tunapokea itikadi kwenye Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Linakuja kundi jingine linasema hapana, saa nyingine itumike akili bwana. Hapa kama hujatumia akili hapa utaharibu hapa. Ala, yule anasema tutumie akili kwenye itikadi, na mimi ninasema siwezi kutumia akili kwenye itikadi. Mimi na huyu lazima tutatofautiana na hatuwezi kukaa pahala pamoja mpaka kiama kisimame. Kwa nini? Kwa sababu vyanzo vyetu vya kuitakidi vimetofautiana. Walihadha, na kwa ajili hiyo hiyo, lam yahsul bainahum, haijatokezea, haijapatikana baina yao, yani as-salafu salih, wema waliotutangulia, haijapatikana baina yao ikhtilafun, tofauti yoyote, fil i'tiqadi, katika mambo ya itikadi. Bal kanat aqidatuhum wahidatan, bali ilikuwa akida yao ni moja. Bal kanat aqidatuhum wahidatan, bali ilikuwa itikadi yao ni itikadi moja. Wa kanat jamaatuhum wahidatan, na ndiyo ikawa jamaa yao, umoja wao ulikuwa ni umoja mmoja. Leo katika zama zetu vinainuka baadhi ya vijitu, maanake lazima useme vijitu, vinajishusha thamani vyenyewe inshallah.
Iwe baadhi ya vijitu vinainuka, le tuwe wamoja, tuwe wamoja, Waislamu kitu kimoja. Bana, unajua we unaita umoja wa nani na nani? Unajua unayemwita ni nani na yule mwingine ni nani? Hawa unataka wakae kitu kimoja? Haiwezekani. Hawa watagombana tu. Kwa nini? Tumetofautiana itikadi. Sisi tunamuitakidi Mwenyezi Mungu hivi, Qur'ani imesema hivi, hadithi zimesema hivi. Huyu anaitakidi kupitia akili za watu. Mimi na huyu hatuwezi kwenda safari moja abadan. Kwenye kutofautiana kwenye akida ndiyo kwenye vita. Vita vyote unavyoviona vimepiganwa katika Uislamu, sababu ni moja tu, watu wametofautiana itikadi. Umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illa Allah. Hawa wengine wanasema hakuna anastahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Hawa wengine wanasema hapana, kwa nini awe Allah peke yake na hivi vingine navyo? Itikadi tulipotofautiana ndivyo vita vikaanza. Na hivyo hivyo katika makundi yanayojinasibisha na Uislamu, huwezi kwa hapa tulipofika kuwaita watu njooni pamoja, njooni pamoja, ila hali ya kuwa mtofautiana katika akida. Wallahi utakuwa ni umoja feki, tutadanganyana tu. Tahsabuhum jami'an, ukiwaona utawaona kama ni kitu kimoja, wa qulubuhum shatta, lakini mioyo yao iko tofauti tofauti. Huyu yuko mashariki, huyu yuko magharibi. Kwa nini? Kwa sababu mioyo inaitakidi vitu tofauti, kwa sababu msingi mbovu wa kupokea itikadi. Anasema wakanat jamaatuhum wahidatan, na ilikuwa umoja wao, kundi lao liko moja, limeshikana vizuri. Lianna Allaha, kwa sababu Allah tabaraka wa taala takaffala, amechukua dhamana, liman tamassaka bikitabihi, kwa yule ambaye atashikamana na kitabu chake, wa sunnati rasulihi, na sunna za mtume wake, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amechukua dhamana, na Allah hendi kinyume na miadi yake. Allah amechukua dhamana kwa mtu yoyote yule atakayeshikamana na Qur'ani na sunna za mtume sallallahu alayhi wasallama. Allah amechukua dhamana bijtima'il kalimati. Hii ndiyo dhamana aliyoichukua Mwenyezi Mungu, kwamba atalikusanya neno lao kwa pamoja kabisa kabisa. Mwenyezi Mungu hawezi kuwaacha. Wama kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib. Haiwezekani kabisa Mwenyezi Mungu awaache Waislamu waumini wajione kwamba wapo kitu kimoja, gurupu lao ni kubwa, Waislamu, Waislamu, Waislamu. Mwenyezi Mungu hawezi kuacha hivyo, hatta yamiza alkhabitha min at-tayyibi, mpaka ampambanue ni nani mbaya na ni nani mzuri katika mambo ya dini, kuanzia kwenye itikadi kuja kwenye ibada na mengine yote. Lazima Mwenyezi Mungu apambanue nani mzuri na nani mbaya. Hii ni sunna ya Mwenyezi Mungu katika ulimwengu. Kwa hivyo usitupigie kelele ukatwambia tuweni kitu kimoja. Haiwezekani kwa kitu kimoja. Mungu ndo anapambanua kwamba hawa itikadi zao ni batili na hawa itikadi zao ni sahihi. Hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu na desturi yake. Sasa Mwenyezi Mungu ameahidi kabisa kabisa Waislamu atawakusanya pamoja wale watakaoshikamana na Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amechukua dhamana bijtima'il kalima, kwa kule kulikusanya lile neno, neno lao litakuwa moja tu. Wasawabi fil mu'taqadi, na kuweka usawa katika itikadi zao. Wattihadi almanhaji, na kuungana ule mwenendo wao na mfumo wao. Ittihad, kuungana, almanhaji, mwenendo wao na mfumo wao. Mambo haya matatu Mwenyezi Mungu amedhamini yatakuwa kitu kimoja endapo tutashikamana na Qur'an na Sunna. Jambo la kwanza, ijtimai kalima, neno letu litakuwa ni moja popote tunapokwenda Waislamu, neno letu litakuwa ni moja. Wa as-sawabi fil mu'taqadi, na kuwa sawa katika itikadi. Mungu atalinda kabisa kabisa itikadi potofu zisiingie katika swafu zetu. Watihadi almanhaji, na kuungana kuwa kitu kimoja, ile manhaj, mwenendo wetu, mfumo wetu utakuwa ni mmoja tu. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu amesema, wa'tasimu bihablillahi jamia, nashikamaneni na dini ya Mwenyezi Mungu nyote kwa pamoja, wala tafarraqu, wala msifarakane. Waqala ta'ala, na Mwenyezi Mungu akasema, innama yaatikum fa imma yaatiyannakum, endapo utakujieni, minni, kutoka kwangu mimi, hudan, uongofu, Ukikujieni uongofu kutoka kwangu mimi, famanittabaa hudaya, basi yule ambaye atafuata uongofu wangu mimi, atashikamana na dini yangu mimi vile nilivyosema, akashikamana navyo hivyo hivyo, fala yadhillu. Hii ni ahadi, hii ni ahadi Mwenyezi Mungu kaiweka. Fala yadhillu, huyu mtu hatopotea, wala yashqa, wala hatopata tabu na kuteseka duniani. Hajui usawa uko wapi. Kila siku yeye anabadilisha misikiti tu, anapiga kelele, kwani tushike wapi? Wale wanasema hivi, wale kule wanasema, wewe utateseka sana kwa sababu huna msingi wa kukamata masala yako wewe. Ukiwa na msingi mmoja wa kukamata itikadi yako, huwezi kusema wanabishana tu, wanabishana, tutabishana mpaka kiama kisimame. Mwenyezi Mungu hawezi kuacha. Lakini watu wakirudi tu katika msingi mmoja, dunia nzima ya Waislamu ikasema mimi sizunguki katika masala ya itikadi, vile ilivyokuja kwenye Qur'ani nashika vile vile, na vile ilivyokuja katika Sunna nashika vile vile, uone weka dunia haijarudi kwenye kitu kimoja. Lakini kama haiwezekani watu kukubali na kuinamisha singo zao chini, Qur'ani na Sunna peke yake ndio zituongoze. Usilete akili hapa. Kama watu hawakukubali hivyo, basi kila siku watapiga kelele, tunazozana tu, tunazozana tu, tutazozana sana, kwa sababu we umekhalifu. Hizi aya mbili za Qur'ani nataka mzifahamu vizuri. Aya ya kwanza, Mungu anatoa amri tabaraka wa taala. Nasemaje? Wa'tasimu bihablillahi. Nyinyi kazi yenu ni moja tu mnayotakiwa kufanya ili ahadi yangu niitimize kwenu. Fanyeni hivi, shikamaneni na dini ya Mwenyezi Mungu, shikamaneni na Qur'ani, ndo maana yake, na sunna za Mtume ndo maana yake, jamian, nyote kwa pamoja, wala tafarraqu, wala msifarakane. Kile kilichokuja kwenye dini, na dini ni Qur'ani na sunna, hiko hiko shikamaneni nacho, msifarakane kwenye hilo. Mkifanya hivyo, aya hii ya pili inasema fa imma ya'tiyannakum, endapo itakujieni, iwapo itakujieni, minni, kutoka kwangu mimi, hudan, uongofu. Uongofu unatujia imma kwenye Qur'ani au kwenye sunna za Mtume. Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema dhalika alkitabu la raiba fihi, hii Qur'ani ni kitabu hakina shaka ndani yake, hudan lilmuttaqin, ni uongofu kwa wale wenye kumcha Mungu. Kwa hivyo hatuna shaka kwamba Qur'ani ni uongofu. Na vile vile Mtume kasema wa khairal hadiyi hadiyu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na bora ya uongofu ni uongofu aliyokuja nao Nabii Muhammad. Kwa hivyo Qur'ani imebeba sifa ya uongofu na sunna za Mtume zimebeba sifa ya uongofu. Kwa hivyo hawezi kufanikiwa mtu akatoka kwenye viongofu hivi viwili. Na hapa ndo anasema fa imma ya'tiyannakum minni huda, basi imma ukikujieni kutoka kwangu mimi uongofu, yani Qur'ani imekuja na sunna za Mtume zimekuja, uongofu wa wazi. Famanittabaa hudaya, Mwenyezi Mungu anaweka sharti, yoyote atakayefuata uongofu wangu mimi, yani akafuata Qur'ani ilivyokuja na akafuata sunna zilivyo, fala yadhillu, huyo hawezi kupotea abadan, wala yashqa, wala hawezi kuteseka na kupata tabu. Hii ni ahadi Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameahidi. Ndiyo maneno ya Sheikh Fauzani yanarudi hapa, anasema lianna Allah Taala, kwa sababu Mwenyezi Mungu mtukufu takafala, amechukua dhamana. Dhamana iko wapi hapo? Fala yadhillu wala yashqa, hatopotea. Hiyo ni dhamana Mwenyezi Mungu amechukua. Lazima neno lao litakuwa ni moja, watakuwa katika usawa, hawawezi kupotea, itikadi yao itakuwa sawa na itaungana ile manhaji yao na njia yao. Hawa watu daima watakuwa katika mstari wa sawa sawa tu, na mtu yoyote atakayeamua mwenyewe kuachana na uongofu aliokuja na Mtume na masahaba, huyo Mwenyezi Mungu amekwisha kuahidi atamwachia apotoke. Waman yushaqiqi rasula, na mtu atakayempiga upande Mtume, Mtume yuko huku amefundisha itikadi hivi, yeye akaenda kule akashika itikadi za watu waliokuja nazo kutoka kwenye mifuko yao. Waman yushaqiqi rasula, na yote atakayempiga upande Mtume, min ba'di ma tabayyana lahul huda, baada ya kusha kumbainikia yeye uongofu huo, uongofu huo ndo Mwenyezi Mungu anautaja hapa, fa imma ya'tiyannakum minni huda, iwapo utakujieni kutoka kwangu uongofu.
Kwa hivyo kuna baadhi ya watu wanawachilia mbali hadithi za Mtume, wanawachilia mbali Qur'ani ilivyosema, wanaitakidi kwa kutumia akili za watu. Maana yake nini? Maana yake hawa watu shaqu rasula, wamempiga upande Mtume, min ba'di ma tabayyana lahumul huda, baada ya kusha kuwabainikia uongofu ni huu. Wayattabi ghaira sabili almu'minina, na akafuata njia nyingine isiyokuwa njia ya maswahaba. Mwenyezi Mungu ameahidi nuwallihi ma tawalla. Hii ni ahadi. Allah anasema tutamuelekeza huko huko alikoelekea, tutamuacha ende akapotee. Unaona mambo hayo? Mwenyezi Mungu anaweka sharti na ahadi kwa watu watakaoacha uongofu waliokuja nao Mtume, na Mwenyezi Mungu atawaachilia mbali, wapotee, wafarakane, watajijua wenyewe huko huko walikokwenda watakwenda. Hiyo ni upande mmoja hiyo, na upande wa pili anasema wakifuata uongofu wangu ambao umekuja kutoka kwangu, fa imma yatiyannakum min huda famanittaba'a hudaya, atakayefuata uongofu ahadi nayo vile vile, fala yadhillu wala yashqa, huyo hatopotea wala kupata tabu. Hizi ahadi watu wanatakiwa wazizingatie vizuri sana, vizuri sana. Ahadi mbili nzito, moja inafungamana na watu kukusanywa katika usimamizi wa Mwenyezi Mungu, na moja inafungamana watu kuachiliwa mbali kwenye usimamizi wa Mwenyezi Mungu. Ahadi zimewekewa sharti. Sharti gani hilo? Ukifuata vile ilivyokuja, we hupotei, Allah atakuongoza. Na ukiwacha alivyokuja navyo Mtume, ukafuata njia isiyokuwa ya masahaba na wema waliotangulia, Allah atakuacha uende huko huko unakotaka. Hiyo ni ahadi ameichukua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana ukaona as-salafu walikuwa hawana ikhtilafu. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wameshika vile vile alivyokuja navyo Mtume katika Qur'ani na katika sunna zake. Hapa nitastopo kwanza niulize kama kuna mtu hajafahamu, kisha ndo niondoke niende mbele. Changamkeni kidogo, muda na uona ni mdogo sana. Nafahamu sio? Sauti yangu inafika?
Inafika mwalimu.
Inafika mahali.
Kwa hiyo kimya chenu maana yake kimya chenu manake mko sambamba na mimi, mmenielewa sio?
Inafika.
Naam.
Naam ustazi, tumekuelewa.
Tuko sambamba nasi.
Barakallahu fikum. Barakallahu fikum. Tayib, tunamaliza sasa. Anasema walidhalika, na kwa ajili hiyo, summu, wakaitwa hao, bilfirqati najiyati, kwa jina hili alfirqati najia, kundi lililookoka. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, summu, wakaitwa, wakapewa jina, wakaitwa alfirqati najia, kundi lililookoka. Kwa nini waitwe kwa jina hili kundi lililookoka? Sikiliza hoja ya msingi. Ukitaka kulijua kundi lililookoka ni kundi gani hilo, alfirqatu najia, anasema Sheikh Saleh Al-Fauzani, lianna nabiyya, kwa sababu mtume wa Mwenyezi Mungu shahida lahum bin najati, ametoa ushahidi kwa ajili yao, ushahidi wa kuokoka. Mtume ndo alosema kundi hili lenye sifa hii limeokoka. Hakuna shaka kwamba hili kundi haliendi kuadhibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, watu wasighafilike na maiki zao tafadhali. Tayib, walidhalika, na kwa ajili hiyo, summu, wameitwa bilfirqati najiyati, kwamba ndilo kundi lililokoka. Kwa nini wamependelewa hawa? Hawakupendelewa, ni haki yao. Lianna nabiya, kwa sababu mtume wa Mwenyezi Mungu shahida lahum bidhalika, yeye ndiye aliyetoa ushahidi. Shahida lahum, amewashuhudilia wao, ametoa ushahidi kwa ajili yao, bin najati, ushahidi wa kuokoka. Ehe, amesemaje mtume? Hina akhbara, wakati mtume alipotoa habari. Hina akhbara, wakati alipotoa habari, biftiraqil ummati, habari ya kufarakana umma, kugawanyika umma, kutengana umma, ila 73 firqa, Kuelekea kwenye makundi 73. Mtume ndo alosema huu umma huu utagawanyika sana. Innahu man yaish minkum, hakika atakayeishi umri mrefu miongoni mwenu enyi masahaba wangu, fasayara ikhtilafan kathira, huyo mtu ataona ikhtilafu nyingi huko mbele. Watakuja watu watajifanya wajuaji, wataleta ikhtilafu kubwa kabisa kabisa. Mtume kasema sataftariqu ummati, utafarakana ummati wangu huu, ila 73 firqa, kwenye makundi 73. Kulluha, makundi yote hayo, finnari, yatakwenda motoni, illa wahidatan, isipokuwa kundi moja peke yake. Kisha anakuja mtu anasema Waislamu tuweni kitu kimoja, tusigombane. Vipi tusigombane? Mtume kashabashiri kuna kundi litakuwa peke yake limeokoka na makundi mengine yote yatakwenda motoni. Unataka hapo wewe tuwaache watu, wawaite watu, wawalinganie watu kwenye itikadi potofu, itikadi za kuitakidi maiti anadhuru na ananufaisha, na watu wende wakaombe kwenye kaburi lake pale na shida zao zitatatuka moja kwa moja. Yule maiti ana makarama, huyu maiti ana hivi, ana hivi, ana hivi. Na Mtume kishasema kabisa kabisa kwamba kuna kundi moja tu ndo litakwenda peponi, limeokoka. Yalobakia yote yenye kutoa itikadi mifukoni mwao hayana salama mbele ya Mwenyezi Mungu. Kisha anakuja mtu anasema tuweni kitu kimoja, tunagombana Waislamu. Hujui kitu, ondoka. Hujui kitu, ondoka, kaa pembeni. Wewe hujui saa ya mambo yanakwenda vipi. Laiti ungekuwa unajua usingesema kwamba watu wanagombana tu. Ugomvi lazima ukuwepo. Kuna watu wanawaingiza watu katika makundi ambayo Mtume kasema makundi hayo lazima yende yakateseke. Kundi moja tu ndilo litakalookoka na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa hoja ni kundi gani hilo? Tuliangalia sifa yake. Anasema Mtume ametoa ushahidi kwamba hilo ndilo kundi litakalookoka, hina akhbara, pale alipotoa habari biftiraqil ummati, kwamba huu umma utagawanyika ila 73 firqatan, utagawanyika umma huu kwenye makundi 73, kulluha, makundi yote hayo yani 72, finnari, yatakwenda motoni, illa wahidatan, isipokuwa kundi moja tu ndilo litakwenda peponi. Walamma suila, na wakati alipoulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallama an hadhihi alwahidati, kuhusiana na hilo moja, wakauliza masahaba pale, ni nani hao? Hilo kundi moja litakalo kwenda peponi lipi? Hapa jawabu la Mtume ni jawabu muhimu sana, liannahu la yajuzu taakhiru albayani an waqti alhaja, kwa sababu haifai kuichelewesha bayana pale pahala inapohitajika. Ndo watu wanahitaji kulijua hilo kundi moja litakalookoka, litakalo kwenda peponi, ili wao wajiingize humo. Mtume hapo kiilivyo hatakiwi kuchelewesha jawabu, lazima atoe jawabu lililonyooka litakalowasaidia hawa watu ili wasikuwemo katika yale makundi ambayo yatakwenda motoni. Makundi 72 wasiingie mule. Mtume akasema sallallahu alayhi wasallama, faqala, Mtume akasema hiya, kundi hilo, man, ni lile ambalo au wale watu ambao kana, watakuwa ala mithli ma ana alaihi, juu ya mfano wa hivi mimi nilivyo, alyauma, leo, wa ashabi, na masahaba wangu. Yaani kundi litakalokuja huko zama za mbele ili lipate sifa ya kuokoka, sifa yao ni moja tu, ala mithli, wawe katika mfano, ma ana alaihi, vile ambavyo mimi niko juu yake, alyauma, leo, wawe mfano wa hivi mimi nilivyo leo, wa ashabi, na masahaba wangu walivyo. Usije ukaengeza chako, usije ukaleta vyako. Kwa hivyo Waislamu wenye mfumo huu tunaitakidi itikadi zetu vile ilivyosemwa kwenye Qur'ani, hatuengezi, na vile alivyosema Mtume hatuengezi. Waislamu ambao watakwenda katika mfumo huu vile alivyokuwa Mtume tu ndivyo tunavyoitakidi na ndivyo dini yetu ilivyo. Hawa ndio Waislamu wenye kustahiki kuitwa alfirqatu najia, kundi lilookoka. Sifa aloitaja Mtume ni moja tu, watu wanatakiwa wawe vile alivyokuwa Mtume siku hiyo anaposema maneno hayo, wa ashabi, na masahaba wangu.
Leo aje mtu awalingania watu katika itikadi za kwenda kugaragara, kujipangusia makaburi, bali kuita maiti, wakati mwingine kupiga makelele. Wapi yamepatikana kwa Mtume? Akiulizwa hayo hasemi. Mbona mnajengea makaburi? Mbona makaburi mnayajengea makubwa makubwa, mnayajengea na vibanda na gharama, mnafukiza makaburi, mnayawashia mataa na mnayawekea na mishumaa na mnayawekea mijitambara juu yake na hivi na vile, na mtu anahimizwa dua yako nenda kaiombee pale, wewe pale pale, sogea karibu pale, naam, ukiomba pale dua yako imejibiwa. Wewe mmeyatoa wapi mambo hayo? Wakiambiwa manake hawa ni watu wema, na haya ni maneno yenu, hizi ni akili zenu. Sheria ya Mwenyezi Mungu haitaki hivi. Usituitikadishe sisi mambo ambayo Mtume hakuwaitikadisha maswahaba wake kabisa kabisa. Kisha wakatunga na mahadithi mabovu mabovu ili itikadi zao ziendane sambamba, waone kwamba zimo katika dini. Idha a'yatkumul umur fa alaykum bi ahli alqubur. Hadithi za uongo wanamsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam ili itikadi zao ziende sawa sawa. Idha a'yatkumul umur, pindi mambo yakikukalieni vibaya, mambo yamekuwa mazito, fa alaikum bi ahli alqubur, basi haraka haraka kimbilieni muende kwa watu waliozikwa makaburini. Wale watu kawapigieni kelele zenu pale, kalieni pale, mtake msaada kwao, muone kama mambo yenu nyie hayajatatuka. Itikadi gani hizi? Mtume gani mnamsingizia uongo huu? Hivyo wakiambiwa wanaleta vurugu sana. Basi kwa taarifa ilivyo, Mtume kasema kundi lililookoka ni kundi moja tu lisilokuwa na itikadi potofu, hawatoi mambo mifukoni mwao. Man kana, wale ambao watakuwa ala mithli ma ana alaihi, kwa mfano wa hivi nilivyo mimi leo, ana alaihi, mimi nilivyo leo, aliyauma wa ashabi, na masahaba wangu, wale watakaokuwa hivi nilivyo mimi na masahaba wangu, hao ndiyo kundi lililookoka. Ndio maana ukaambiwa usiengeze chako, subiri Qur'ani iseme, subiri sunna ziseme. Kisha akamaliza kwa kusema Sheikh Saleh Al-Fauzani, waqad waqa'a misdaqu ma akhbara bihi sallallahu alayhi wasallam, na kwa hakika umekwisha tokezea ukweli wa vile alivyotoa habari Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqad waqa'a, na kwa hakika imekwisha tokea, misdaqu ma akhbara bihi sallallahu alayhi wasallam, ule ukweli wa aliyoueleza, ukweli aliyoueleza Mtume sallallahu alayhi wasallam tayari umekwisha kutokea. Angalia makundi yalivyo duniani, kisha utaliona kundi moja tu, na ukikaa ukituliza akili yako utagundua hawa peke yao ndo wanaopiga kelele kisiongezwe kitu, kama ilivyokuja kwenye Qur'ani watu waitakidi hivyo hivyo, kama ilivyokuja katika Sunna watu waitakidi hivyo hivyo. Wewe huhitaji kubabaishwa hivyo, ukitulia tu ukisikiliza utaona anayelingania usawa ni huyu bwana we. Hawa wengine wote wanabia kelele kufuata kauli za watu, kufuata maneno ya watu. Sharif fulani kasema, alhabibu fulani kasema, hoja yako nini? Asema hoja yangu ni alhabibu fulani tu alipolifanya jambo hilo, basi tayari ni hoja hiyo, kwa sababu haiwezekani akafanya kitu cha aibo. Kwani ye nani bwana? Ye Mungu, ye mtume, ye si ni binadamu bwana? Mbona ye awe ni hoja katika dini? Faqad waqa'a, kwa hakika yamekwisha tokea, ma misdaqu ma akhbara bihi sallallahu alaihi wasallam, ukweli uthibitisho wa kile alichokieleza Mtume. Fa indama bana ba'dhu nnasi, wakati walipojenga baadhi ya watu aqidatahum, itikadi yao, ala ghairi alkitabi wa sunna, juu ya kisichokuwa Qur'ani na Sunna. Walipokuja wakazijenga baadhi ya watu itikadi zao kwenye vitu vingine visivyokuwa Qur'ani na Sunna, min ilmi alkalami, kwa kutegemea elimu za falsafa, wa qawaidi almantiqi, na kanuni za kimantiki, almawruthaini, viwili hivyo vilivyopokelewa au vilivyorithiwa, an falasifati lyunani, kutoka kwa wanafalsafa wa Kigiriki, kina Pluto huko na kina sijui Hernandez sijui nani. Mijitu imekuja ikaleta falsafa zao ikaharibu dunia. Watu wengi waliingia katika itikadi potofu kupitia hawa Wayunani hawa, akili wakaiharibu dunia kwa itikadi zao. Basi kuna baadhi ya watu Jambo la itikadi wanategemeza kwa kanuni zilizowekwa na watu hao. Ilmu al-kalam, al-kalam, maneno, akili, wa qawaid al-mantiq, na kanuni za mantiq. Na maulama wamepiga vita kabisa kabisa masala haya mawili, ilmu al-kalami, yani ahlul kalami wamepiga vita sana, kadhalika vile vile ilmu al-mantiqi, na baadhi ya wanavyuoni wamekufurisha moja kwa moja watu ambao wanaingia deep katika kusoma ilmu al-mantiq. Makufar wamewakata kabisa kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ni ilmu ya kikhabithi kabisa ambayo imedhuru sana katika jamii za Kiislamu. Walipojenga baadhi ya watu itikadi zao juu ya vitu ambavyo si Qur'ani wala Sunna, itikadi zao wamezijengea huko. Wapi huko? Min ilmi al-kalami, kwenye ilmu al-kalami, wa qawaid al-mantiqi, na kanuni za kimantiki. Vitu hivyo viwili almawruthaini, vilivyorithiwa na kupokelewa, an falasifati al-Yunani, kutoka kwa wana falsafa, watu wanaojifanya wanatumia akili sana. Dalili ika pembeni kwanza, akili haikubali, akili hivi, akili hivi. Walipofanya hivyo baadhi ya watu itikadi zao wakazijenga juu ya mambo hayo, hasala alinhirafu, hapo ndo ukapatikana mkengeuko mkubwa, watu wakakengeuka dini. Watafarruqu, na mfarakano, fil i'tiqadi, katika itikadi. Watu wakakengeuka itikadi sahihi iliyoletwa na Qur'ani na Sunna, na wakaleta mfarakano mkubwa katika safu za Kiislamu. Mimma nataja anhu ikhtilafu alkalimati, hilo jambo hilo ndiyo ikapatikana natija kutokana na jambo hilo, natija ya kutofautiana neno la Waislamu. Alafu anakuja mtu anakwambia, turudini katika umoja. Tutarudi kwenye umoja upi? Na nyinyi ndo mlokuja mkakhalifu walivyokuwa as-salafu salih, mkaacha vile, mkaona akili zetu hazikubali, akili zetu hazikubali. Nyinyi mumeacha, mtamrudisha nani? Nyinyi ndiyo murudi, sio watu wa kufuatani nyinyi halafu ndo mpige kelele turudini katika umoja. Hapana, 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 hapana. Nyinyi mumeacha vile walivyokuwa salaf. Hasala alinhirafu, hapo ndo ikapatikana mkengeuko mkubwa, watafarruqu, na ukapatikana mfarakano mkubwa, fil i'tiqadi, katika mambo ya itikadi. Jambo hilo mimma ndi jambo ambalo nataja anhu, ikapatikana natija kutokana na hivyo, kutokana na kitendo hicho ikapatikana natija ikhtilafu alkalimati, kutofautiana neno la Waislamu. Sasa likawa si neno moja, yule kasema lake na yule kasema lake. Watafarruqu aljamaati, na kufarakana ule umoja wa Kiislamu. Watasadduu, na kuvunjika vunjika na kuparaganyika paraganyika, binau watasadduu bina'il mujtama'i alislami, na kuvunjika vunjika na kuparaganyika paraganyika lile jengo la umoja wa Kiislamu likapigwa nyuklia mara moja. Nyuklia gani? Nyuklia ya ilmu alkalami wal mantiqi. Walipoleta watu elimu za alkalam, na hii ni masala pevu, upotefu, upotoshaji mkubwa umepita hapo. Falasifati al-Yunani wakarithiwa, wakapokelewa, wakatukuzwa, wakaonekana ni watu wenye thamani sana, watu wa falsafa, mwana falsafa, mwana falsafa nini, ilmu al-mantiki inasema, ilmu al-ondoka kafiri, hujui kitu, kaa pembeni, usilete ukafiri katika Uislamu. Mantiki mantiki, weka pembeni huko, mambo hayafai hayo, haelewi, kashabobea katika mantiki, ilmu al-kalami, ulama al-kalami, weka pembeni ulama al-kalami, hapa hawamo. Usiletee ulama al-kalami, hawa ndo wamekuja kusababisha inhirafun kabir wa tafarruq fil aqida, mkengeuko, watu wakaacha dini wakashika akili za watu, na mparaganyuko katika aqida. Na hilo jambo hilo nataja anhu, ikapatikana natija kutokana na hilo, ikhtilafu alkalimati, neno la Waislamu kutofautiana, watafarruqu aljamaati, na kufarakanika na kutengana ile jamaa, umoja wa Kiislamu, watasadduu, na kuvunjika vunjika, bina almujtama alislami, lile jengo la jamii ya Kiislamu lilikuwa limeimarishwa na Qur'ani na Sunna na mwenendo wa asalafu saleh. Lilipokuja tu balaa hili likavuruga vuruga umoja wa Kiislamu, sasa imekuwa makundi mengi, mparaganyiko. Halafu hao hao Walioleta mparaganyiko ndo wakianza kufanywa rudud, wakianza kurekebishwa, wavutwe katika usawa, ndo wanapiga kelele, hamtaki umoja. Hatuwezi umoja huo uliojengeka katika misingi ya ilmu al-kalami wal mantiq, akili. Sisi tunataka Qur'an na Sunna, watu peleke katika akili. Basi mpaka kufikia hapa kipengele hiki kitakuwa kimemaliza. Haya, sasa tufungue maiki ambaye hajaelewa, tueleweshane na tuulizane maswali kidogo. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, mimi nashukuru Allah, nashukuru shehe wangu na Allah akulipe kheri zaidi. Maana naona mazito. Swali langu mbili.
Sauti yako kidogo inakatakata kidogo. Hebu rudia tena.
Naam, hapo unanisikia mali?
Nakupata hapo.
Swali langu limejengeka sehemu mbili.
Naam.
Sehemu ya kwanza nilipozungumzia kwenye kujengea makaburi. Hapa sisi wengine hatujafika Madina, lakini kuna baadhi ya watu waliokwenda huko wanarudi wanasema hata kaburi la Mtume amejengewa lipo ndani ya msikiti. Lakini la pili nataka ufafanuzi kwenye hilo. Lakini la pili, kuna watu mashehe hapa hapa kwetu wanakwenda kule wanaswali mbele ya kaburi la Mtume na wanaomba shida zao. Kwenye hili naomba pia ufafanuzi. Wahadha sana.
Tayib. Ingawa hii sio maudhui yetu, nitegemea kwanza nipokee maswali kwenye maudhui ambayo ina base katika kuhusiana na vyanzo vya itikadi na mwenendo wa asalaf katika kupokea itikadi. Haya nilikuwa nimepita kati na kati tu kutoa baadhi ya mifano ya itikadi potofu walizonazo watu, lakini insha Allah nitaeleza kwa ufupi. Nitakuuliza swali. Kwa mfano leo, kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam lingelikuwa liko wazi linaonekana pale, kwa akili zako tu wewe kikawaida, Waislamu leo wangelikuwa wanafanya nini kwenye kaburi la Mtume? Ingekuwa linaweza kufikiwa hivi hivi kikawaida kawaida, wangefanyaje?
Haki shirki ingekuwa kubwa, kila mtu angeenda kuitikadi mambo yake.
Ikiwa makaburi ya watu hawa wa kawaida tu unaona vile watu wanavyofanya, hebu jiulize, fanya imagination kwamba hili ndo kaburi la Mtume. Wewe unasema shirki inakuwa kubwa, watu wangefukua. Mimi nakwambia sasa, watu wangefukua wakataka kuitoa ile maiti ya Mtume, kila mmoja iguse ikumbatie. Unanielewa?
Naam.
Kwa hivyo wakapita watawala wenye hikma zao wakatengeneza vile walivyotengeneza. Sasa imewekewa pale himaya kubwa, kuna ukuta wa kwanza, ukuta wa pili, ukuta wa tatu. Sasa ndipo ufike kwenye kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si kwamba waliofanya hivyo wanaitakidi kwamba ile ndiyo dini, lakini imefanywa hivyo kwa ajili ya usalama wa ile hali ya pale. Kinyume na vile kingelikuwa kuna nini hii, kuna zengwe kubwa manake, yani vurugu kubwa. Umenipata mpaka hapo?
Naam.
Asili kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam halikujengewa. Mtume alizikwa ndani ya chumba chake. Ushanipata hapo?
Naam.
Basi baada ya zama kwenda mbele, zile kuta zilivyoanza kuwa dhaifu na hafifu, ukazungushwa ukuta wa pili pembezoni mwake, kisha ukaja baadaye tena ukaja ukazungushwa ukuta wa tatu ule ambao unauona sasa hivi pembezoni mwake. Hii si kwamba eti kaburi la Mtume limejengewa, hapana. Hapa umewekwa usalama wa nidhamu. Lau kama si hivi basi dunia ingechafuka, kuna watu wangekuwa washaifukua kaburi ya Mtume kitambo. Ndio maana pale pana ulinzi mkubwa sana. Tumefahamiana mpaka hapo?
Naam.
Kisha Mtume akasema baina ya kaburi yake, sawa, pale lilipo kaburi lake na baina ya mimbari yake Mtume sallallahu alayhi wasallama pana bustani miongoni mwa mabustani ya pepo.
Naam.
Ndiyo maana watu wakifika pale wanaomba dua, kwa sababu Mtume ndo kasema hapo ni kipande, ni bustani miongoni mwa bustani za peponi.
Naam.
Umenipata vizuri mpaka hapo?
Naam.
Kwa hiyo wanaoomba dua pale, maana yake wanaomba dua katika pahala patukufu, kwenye eneo la msikiti wa Mtume, msikiti mtukufu. Kisha Mtume kasema ni raudha min riyadhil janna, ni kipande miongoni mwa mabustani ya peponi. Kwa hivyo kuna kila msukumo wa Muislamu aombe dua pale, kwa sababu Mtume kasema ni nafasi kubwa sana mtu akipata kufika pale. Ushanifahamu sio? Lakini si mambo eti ya kufanywa sasa kama ni hivyo. Kwa hiyo na sisi tuingie katika makaburi ya watu wetu ndio tuanze kufanya hivyo tugaregare tu. Hapana, hicho kaburi la mtu wako sio bustani la peponi. Umeelewa sio? Kitu kama hivyo. Kwa hivyo alhasil haijawahi kutumika pahala popote pale kwamba kwa sababu kaburi la Mtume limejengewa na sisi tunajengea makaburi yetu. Hapana, hakuna hoja hiyo. Hadithi za Mtume ziko wazi kabisa, haifai kujengea makaburi. Na Ali bin Abi Talib asema Mtume kaniamrisha nisiwache kaburi lolote, nikiliona limeinuka juu tu nilivunje, lirudi chini, kaburi halijengewi. Ndio Mtume swalla salam kafundisha hivyo. Kwa maana hiyo kujengewa kwa kaburi la Mtume kuna hikma maalum waliotumia watawala waliopita ili kuweka usalama katika nidhamu ya ulimwengu. Tayari mpaka hapo?
Naam. Shukran. Mashaallah.
Tayyib. Naam. Tumemaliza? Naam dadi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwalimu, utaniwia radhi kidogo, sababu ni swali langu liko kama hilo hilo, lakini kuna tofauti kidogo. Swali langu mimi yani, kuna Idi ya mfunguo tatu. Sasa huko kuna kawaida, yani ile Idi ni ya kuchinja ile. Sasa watu kabla ile ibada ya kuchinja ile kinafanyikwa kitu kama mimi ni mama yangu, baba yangu, kaka yangu, mjomba wangu, yani kitu kama hivyo. Sasa mtu anaandaa kitu kama sadaka hivi, anawaita wote, si vile
Sikupati vizuri, sijui kama ni network yako.
Wale walio
Dadi, wasikia? Sikupati vizuri kwa kweli.
Unasikia?
Unakatika katika sana, siyapati maneno.
Na mtandao wangu unasumbua kidogo, sijui unaweza kurudia.
Hebu rudia, na mimi ninahofia hapa, naona kama nina dakika 2 mpaka 3 itakatika hii network yangu hapa sasa, ndo nahofia hivyo. Hebu twende.
Iko hivi mwalimu. Ile Idi ya mfunguo tatu. Watu wacha ile baada ya kuchinja. Sasa kinafanyika ni kwamba mtu kafiwa na baba yake, mama yake, shangazi yake na watu wengine. Sasa huwa anawaalika watu, anakusanyana na nyumba yake, ndo mnawataja wale watu waliokufa mmoja mmoja, mnataja mtu mmoja aliyekufa, ndo inaombewa dua, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskamahu makana fil janna. Sasa kinatajwa mpaka watu wale wanakwisha, ndo yule mwalimu anamalizia kwa dua zake, kisha anawataja Umar, Uthman wal masahaba mpaka wanakwisha, na wao mnaombea hiyo dua. Sasa ili
Naona kama mwanisikia nyote?
Naam, tunakusikia mwalimu.
Mimi wallahi siwezi kusema chochote zaidi ya kusema kwamba hilo jambo sijawahi kuliona kwenye masala ya kisheria. Kwa hivyo sisemi kwamba ni jambo ambalo lipo, nasema ni jambo ambalo hamna katika vitabu mpaka leo. Yani kusoma kwangu kote sijawahi kuona hiyo kwamba ikifika mfunguo tatu watu wakae waanze kuombea dua maiti wao wote kwa pamoja, wataje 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 wataje, alafu baadaye aje Omar, aje Abubakar, nani. Hiyo kitu katika sheria hamna. Anayefanya hivyo sasa tunamuomba kitu kimoja tu, umepata wapi? Ikifika mfunguo tatu Hii sunna uliojiwekea wewe au huu mwenendo uliojiwekea wewe, ukifika mfungo tatu umukusanyane, mupike chakula, halafu muwataje maiti, muwataje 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 muwataje, na baada ya hapo ndo muombewe dua tena, mutaje hapo Abubakari, Umari, Uthmani, kadha kadha. Huu mfumo, swali moja tu, mumeupata wapi? Wasitujibu wakatuambia ah, lakini ni jambo zuri. Hapana, nyinyi mumeweka mwenendo kana kwamba ni sheria katika dini. Mbona basi kama hivyo nasema wanaacha ibada aliyoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fasalli lirabbika wanhar, watu wachinje kwa ajili ya Mola wao. Kwa nini hawachinji? Jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, waache kuchinja alafu wafanye jambo la uzushi kama hilo, hitma, sijui hauli, wanaita majina hayo wenyewe, mfano wa vitu kama hivyo. Kwa hivyo ni mambo ambayo sisi hatujawahi kuyaona katika vitabu, wala hayamo katika Qur'ani, wala hayamo katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ufupi ni uzushi, bid'a, mambo hayo hayamo. Sasa mtu kama huyu kwa upole tu unamfuata, unamuuliza, hivi unavyofanya umepata wapi? Kama imo katika dini tuambie umepata wapi. Kama hakuna basi tunakunasihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema watakaookoka ni wale ambao man kana ala mithli ma ana alaihi wa ashabi, ni wale ambao watakuwa vile nilivyo mimi leo mtume wao na walivyo maswahaba wangu, hao ndio waliokoka. Sasa tunasihi wacha hivyo unavyofanya kabla usije ukaenda ukajuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umeelewa dadi, sio?
Naam mwalimu, nimeelewa.
Ni mambo ya watu wazushi hayo, mara nyingi inakuwa ni hivyo, wanafanya fanya tu mijambo jambo yao, ila watuletee dalili. Kama wanayo dalili, Allah biha wa neema. Kama hawana dalili, basi waache uzushi wao, Mwenyezi Mungu awasaidie wao pamoja na sisi. Inshallah naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Mwalimu,
Naam.
mwalimu, assalamu alaikum warahmatullah.
Naam. Wa alaykum assalam.
Assalamu alaikum warahmatullah. Mimi hapa kidogo nina swali na alafu kuinua mkono katika hivi kuomba sijui, lakini hapa nina swali kidogo.
Naam.
Mwalimu, mimi swali langu, watu vile wakimaliza kuswalia maiti, ushaona? Wakimaliza kuswalia maiti, baadhi ya maimamu wetu huku kwetu huku Zanzibar wanasimama mbele, wanasema ah, sijui maiti kaishi na watu wengi, alomkosea tunaomba samahani amsamehe. Sasa mwisho imamu anakuwa anasema tusomeni kul huwallahu tatu, kuna uziwa binasi tatu na kula mpira bilfalaki tatu, alafu sababu zetu tuzichukue tuzipeleke kwa maiti apate kusamehewa. Sasa vipi jambo hili limesihi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Jawabu kwa ufupi, haikusihi kwa mtume kufanya hivyo. Short and clear. Na pana maelezo marefu, ingawa hii sio mada yetu leo, yani maswali yenu yanatoka nje ya mada kidogo, lakini kwa ufupi, kwa mujibu wa swali lilivyokuja, hilo jambo limethibiti kwa mtume, hilo jambo halijathibiti kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Umenielewa sio Ramadhani?
Ndio.
Naam, shukran.
Haya.
Naktafi bihadha alqadr wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.